Taifa Stars kusema kiwango ambacho wanacho Faisal Salum angepata misingi bora basi angekuwa na deserve kucheza ligi kubwa na timu kama Barcelona. Lakini nimemwona Mina Ramadhan anasema kumbe kuipon Yanga. Haya, asante, asante kwa wewe ambao unaendelea kutufuatilia hapa. Lakini pia Hussein Balozi wa Ilemi Mbeya aka nyota wa mchezo, KMC wanatia mashaka sana kwa namna wanavyocheza karata zao na kwa mwendo huu wanaoenda nao championship kuna wahitaji zaidi next season na hakuna namna, ameandika hapo. Lakini Sam Juma anasema mwanzo mgumu ndio mwisho mwepesi, kikubwa timu zetu tushirikiane, Usimba na Uyanga tuwache, tutafika mbali zaidi. Inawezekana hii Tanzania
Ushirikiano ni kitu gani sasa Simba na Yanga?
katika kutengeneza performance na kukuza mpira,
Moja ya kitu ambacho nikosa ni hicho sasa. Yaani Simba na Yanga washirikiane.
kushirikiana.
Unajua upinzani ambao wanapeana ndio maana maendeleo yanakuja. Kwa sababu nakumbuka kuna kipindi kile Simba ndo anafanya vizuri.
Okay.
Yanga wao walikuwa wanasema. Kwanza ilianza ilikuwa ni Simba. Yanga alikuwa anacheza zile hatua makundi za kombe la shirikisho. Kuna msemaji mmoja wa Yanga atakuwa Jerumura yule, alikuwa anaita Simba matopeni. Kwa sababu wao muda wote wako michuano ya ndani tu, kimataifa hawaendi.
Na waendi.
Ile kauli ilikuwa inawakera. Sasa kwa sababu inawakera, unaitoaje hii? Ndio lazima ujitume, perform, uje uanze kucheza. Baadaye wakati Simba anacheza, Yanga kazi yao, kuna baadhi ya mashabiki walikuwa wanaenda kuwapokea wageni pale airport. Lakini baada ya muda akaona maka vile ni ujinga huu. Wakaja wakapambana, sasa tunaona wanacheza. Kwa hiyo issue ya Simba na Yanga kuungana kwa kitu kimoja, hasa hapa kutakuwa hakuna maendeleo tena. Ili hao watu waendelee kuwepo, lazima utani uliopo na upinzani uliokuwa nao uwepo. Kila mtu anashindana kwa nafasi yake, ndio maendeleo yanakuja. Issue za kuungana na Usimba na Yanga pembeni ni kwenye timu ya taifa tu. Lakini issue ya club, kila mtu apambane.
Sawa, huyu ni Nsajigwa Senior. Na ligi kuu ya NBC leo tumeshuhudia ikiendelea kwa mchezo mmoja, KMC wameendelea walipoishia leo wakitoka suluhu 0-0.
Leo umejitahidi, sio kwanza kufungwa fungwa leo.
Walikuwa wanafungwa leo wameamka.
Leo umeshikilia bomba.
Kwa maana dhidi ya kikosi cha Mtibwa Sugar. Na baada ya mchezo huo kukamilika, kocha Yusuf Chippo, kwa maana kocha wa Mtibwa Sugar, yeye ameeleza nini ambacho kimewafanya leo wakaondoka na draw hiyo katika ligi kuu kwenye uwanja wa KMC Complex.
Mechi imekwisha, imekwisha salama, hatuna majeruhi yoyote. Na tutachukua pia pole, manake ni kama tumeacha point mbili. Kimimi naamini tumekuwa na nafasi mingi katika mchezo huu, tungeziconvert ziwe mabao, lakini ndio mpira. So kinachobaki ni kurudi kupanga vijana tena upya na kuendeleza kazi ambayo tumeanza mbele ya goli, tuone vile itakavyokuwa. Imekuwa ni mechi nzuri. Kipindi cha kwanza ni kama tumekuwa tuko juu yao, kipindi cha pili wameingiza kidogo wachezaji wana uzoefu mkubwa na wakatawala pale katikati, lakini na pia sisi kipindi cha pili tumepata nafasi bora zaidi ambazo tumeingiza vijana wadogo wadogo ule wa under 20. Lakini cha msingi Premier League ni ngumu, Premier League ni kufunga mabao. So hicho ndio bado kinatukwaza na nafikiri tutaenda kufanyia kazi kiuhalisia. Timu zote ni ngumu, hakuna timu rahisi, whether imeshinda ama haijashinda, na mechi zinapishana. Kila mechi ina point tatu, so ni kujiandaa katika kila mechi utafute point tatu, whether wamefungwa mechi zote ama wameshinda mechi zote, mechi zinapishana.
Haya, huyo ni kocha Chippo akiweza kuelezea namna ambavyo amebwaga alama mbili leo katika uwanja wa KMC Complex. Lakini Nsajigwa akisema KMC leo wameamka, kwa maana angalau wameimwaga sare kuliko kupoteza alama zote tatu. Lakini miongoni mwa taarifa zilizopo ni kwa maana mechi ya tarehe 2 baina ya kikosi cha Simba dhidi ya TRA United imeghairishwa na itapangiwa tarehe nyingine.
Yes, kuna taarifa hizo. Ni taarifa ambayo kama nakumbuka baada ya ratiba kutoka kulikuwa na mjadala hapa. Mechi ya Simba inaonekana ya mwisho ya ligi ya Champions League, kwa maana itakuwa Jumapili tarehe 30. Alafu tarehe 2 ikawa inaonyesha bidi acheze na TRA, kitu ambacho kwa mahesabu ya kutoka Mali mpaka afike huku ikaonekana kidogo inawezekana huo mchezo usiweze kuwepo, na ambacho kimetokea, kuna taarifa kwamba mchezo huo unawezekana ukapangiwa tarehe nyingine kutokana na huo mwingiliano wa ratiba. Unaweza kusema muda ambao upo tangu mechi ya mwisho ya Simba tarehe 30 hadi tarehe hiyo ya mchezo ambayo ilikuwa imepangwa hapo awali, zinakaribiana karibiana. Hivyo pia kwa mechi ya Yanga, Yanga Ijumaa yupo Algeria hivi sasa na ana mchezo tarehe 28 dhidi ya Skabili. Mechi ambayo ilikuwa inafuata kwa Yanga baada ya pale itakiwa aende Mbeya kucheza kwa Prisons, na yenyewe pia kuna taarifa kwamba itasogezwa mbele.
ili kuweza kubalance kidogo ratiba. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nilikuwa navitarajia, na maana siku ile nilivyoniuliza swali kwamba hii ratiba kwa hivi sasa itakuja kupanguliwa tena, mimi nikakwambia tu itapanguliwa. As long as Simba na Yanga wataendelea kucheza michezo ya kimataifa lazima tu itapanguliwa, kwa sababu kuna sababu nyingi. Ukiacha tu wao kuweza kuomba muda wa maandalizi, lakini pia kuna kuwa na issue ya safari. Kwa mfano umeona safari ya Yanga jana walipitia mpaka Dubai, baada hapo ndo wakaenda Nigeria. Kwa hiyo kuna kuwa na mizunguko mingi, vitu kama hivyo, lakini kuna wakati pia unatokea dharura, mara sio wamechelewesha wapi. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo vinatokea katikati. Sasa kwa timu zetu ambazo mpaka muda huu hawana uhakika labda kupata ndege moja kwa moja maybe kutoka Tanzania mpaka sehemu fulani, zile ndege za kukodi bado lazima tu utakuta wanaunganisha unganisha. Kwa kuna vitu ambavyo huwa vinatokea ambavyo ni vya lazima, lazima tu ratiba iweze kupanguliwa. Na kuna muda mwingine pia inakuwa ni issue ya maandalizi, unakuta labda siku tatu baada ya mechi ya ligi kuna mechi ya Champions League. Kwa manufaa mapana ya hiyo timu ambayo inacheza, bodi ya ligi wamekuwa na hiyo tabia ya kuweza kuwapa muda, na kitu ambacho kimekuwa ni faida kwa sababu hizo timu zimekuwa zikifanya vizuri, na hii ligi ilipofika hapo ni wao ambao wanachangia. Kwa mambo kama hayo tutarajie tu.
Okay. Kwa ile ratiba iliyofanyiwa mabadiliko na maboresho juzi ambayo ilikuwa ikionyesha ligi kuu ya NBC itafikia tamati Novemba, kwa maana Mei 29, na hizi panguo panguo ambazo zinatajwa kuanza katika ligi hiyo, tutarajie ligi kuisha katika tarehe hiyo kweli?
29. Ndio maana nimesema hapa muda si mrefu kwamba tangu siku ile kwanza nilikwambia kwamba ligi haiwezi kuishi hiyo tarehe. Lazima iwezekane ikasogea siku kadhaa, za siku tatu mpaka wiki, kwa sababu kadi ya watu wanavyoendelea kucheza na kusogea mbele itategemea wanasogea watu wangapi. Iza wanasogea hawa wawili kama wapo inakuwa huko nyuma au mtu mmoja, lakini in case katokea hao wanne maybe wanaenda wote hadi robo finali. Watatu wanaenda wote au wote wanne wanafika finali, kwa maana Singida na Azam finali ya kombe la shirikisho, alafu Simba na Yanga finali ya Champions League. Lazima tu ratiba itapanguliwa. Na nikakupa mfano hichi ambacho kinatokea sasa Tanzania, ukifuatilia kwa miaka mingi hivi karibuni hakuna ligi ambayo imepitia hicho zaidi ya Misri. Misri ndo alipitia hicho kitu 2024, msimu 2023-2024. Na wao wakati wanapitia hivyo ligi yao iliisha mpaka mwezi wa 8. Na kwa sababu kulikuwa na matukio mengi pia, ikiwepo pia AFCON, ilisimama ligi mwezi mzima kwa ajili ya kupisha AFCON. Ukizingatia wao timu ya taifa wachezaji wengi wanatoka ndani, kesi ambayo hata sisi pia tunayo. Ligi lazima isimame mwezi Disemba wakati wa AFCON. Inategemea na ikitokea labda timu yetu inaishia hatua makundi, maana yake tunazungumza hapo wiki moja mpaka wiki mbili. Lakini ikitokea tunazidi kusogea mbele zaidi, maana muda wa kusimama utakuwa ni zaidi ya hapo kama ambavyo inaonyesha kwenye ratiba. Kwa kuna sababu kama hizo ambazo hauwezi ukazikwepa, lazima tu zitatokea na ligi itasogea. Kwa mimi ni mtu ambaye tangu mwanzo sikuamini kwamba ligi inaweza kuisha tarehe 29. Kwa tutegemea mwezi Juni, inawezekana mpaka World Cup inaanza, sisi bado tunamaliza ligi au labda tunapishana siku chache.
Sawa, ni kuhusiana na kile ambacho kipo katika ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Pia ligi hiyo itaweza kuendelea kesho kwa michezo mitatu. Tutakuja hapa kusikia na wao wanazungumza nini kuelekea katika ligi hiyo, kadhalika ligi ya mkoa wa Dar es Salaam ambayo imeanza rasmi hapo jana. Yote tutakuja kuigusa hapa katika Kipenga ya EastAfricaRadio. Endelea kusalia nasi, tamati ni 3 kamili za usiku.
96.8 EastAfricaRadio Musoma.
Together tunawakilisha.
We got the DJs.
Together tunawakilisha.
The feeling of good music.
East EastAfricaRadio. All hits.
Isikilize live redioni, mitandaoni na kwenye simu yako.
Hii ni EastAfricaRadio.
Dakika 4 zimeshatimia mara baada ya 2 kamili za usiku. Hii ni Kipenga EastAfricaRadio kutoka Mikocheni jijini Dar es Salaam. Shughuli inaendelea hapa kama ambavyo ukisikia taarifa mbalimbali pia za kimichezo, na shughuli ambayo iligusiwa ni ligi kuu soka Tanzania bara na updates ambazo nipo nazo. KMC bwana anaondoka wakati huu
Waenda
kuelekea Mwanza. Wana mechi Ijumaa.
ndio anamfuata Pamba.
Wana mechi Ijumaa, ndio ujue kwamba hii ligi bwana sometimes ni unfair.
Game ngumu nyingine. Utamana wapumzike.
Sasa nimemsikia Msajigo hapa anazungumzia kwamba ishu nzima ya ratiba mabadiliko imekuwa na faida kwa hizi timu shiriki michuano ya CAF.
Na wengine
Ukienda kwenye table wakati huu unamzungumzia KMC ambaye hiyo Ijumaa akishuka uwanjani anacheza mechi yake ya 9.
basi, na hiyo kwa upande ambao sio mzuri sana kwa hizi timu nyingine nao zipate hamu ya kupambania zifuzo ya mashindano.
Maana leo wamecheza mechi
Mbona lipo wazi tu mwenye nacho anaongezewa mbee huna hata kidogo unapokonywa.
leo wamecheza mechi ya 8.
Kati kuna watu leo Jumanne, Jumatano.
Leo Jumaa ngapi?
Kati kuna watu mechi 4 wamecheza hata 4 hazijafika.
Kesho kutwa. Sasa anashinda, yani leo safari afike kesho.
Mechi Ijumaa. Siku 4 hizo.
Recovery hamna hapo. Yani itakuwa ya uongo uongo.
Siku 4 hizo.
Kikanuni ni sahihi.
Hiyo mechi wakipata matokeo ise nitashangaza.
Kikanuni ni sahihi. Si sasa 70 na ngapi? 72. Si ndivyo? Kikanuni sahihi.
Na zimezidi.
Lakini uhalisia wa maisha yetu.
Na zimezidi. Zimezidi siku 74, masaa 72 yamezidi.
Hiyo mechi wakipata matokeo
Sasa kwani mambo si hapa kila siku mbona wanapataga? Kwa nini?
nitawapongeza sana. Naangalia situation yao walionao sasa hivi.
Sasa hii ni shida zao, wao ni wabovu tu. Yaani haijalishi kwamba hata kama angepewa wiki nzima wasafiri, wale tu uzoni mdogo. Yaani huo ndio uhalisia kitu KMC. Yaani hoja ya kuchoka kwa sababu mechi nyingi kuna muda hapa wamefungwa si na Singida, wamefunga na Mbeya City, Prison.
No, yani hizi back to back.
Walikuwa wasafiri ni hapo hapo tu.
JKT.
Hapo hapo tu.
Wapo nyumbani.
Hizo zenyewe walichoka kwenda wapi? Kutoka kambini kuja uwanjani? Wale uzoni mdogo.
Naona basi zuri.
Wana shida.
Kwa hiyo kama wanapigwa wapigwe tu.
Basi lao zuri sana. Basi.
Basi.
Wajua tu halisia tu. Unajua ukitaka vingine labda kila mtu apewe siku 7 7 kwa ajili ya michezo ya ligi tu. Basi ligi itaisha mwezi wa 9 huko. Yaani kama huko KMC kacheza leo, tumpe wiki.
Kwa hiyo huyu aendelee kucheza. Huyu aendelee kucheza.
Sasa anafanya kazi gani?
Raundi ya 9 unaingia nzio wanazo 3.
Yaani wewe anafanya kazi gani KMC afanya simame? Mwezi hapo sasa anacheza kule.
Tunazungumzia kanuni.
Na kwa sababu ambacho kimetokea ambacho kimefanya Simba na Yanga wawe nyuma zaidi ni mambo hapa katikati. Mchezo kama miwili imepanguliwa. Sasa ilikuwa ni 6-7.
Tusimame sasa ili tuiko hizi game.
Haiwezekani. Haiwezekani. Kwani tusimame?
Tusimame ndio kwa kuwa watu hapo kwenye hali mbaya.
Yaani kwa tusimame kwa sababu hapo kwenye kwa mambo ya huruma tena.
Waendelee kujiandaa. Waendelee kujiandaa bwana.
Kwa mambo ya huruma sasa. Si ndio?
No, wewe kwa gap hili la game hapa mbali sana.
Hakuna ligi kama hiyo. Yaani kwa sababu eti wenzako kwa kimataifa, wewe usicheze. Hapana, wewe endelea tu kucheza.
Hapa mbali sana bwana. 9 wanaenda raundi ya 9, wenzao wana 3.
Watu 4 hawajafika.
Mbali sana bwana.
Hiyo gap kubwa.
Kubwa sana bwana.
Mechi 6.
Hata kama yeye ashiriki michuano ya CAF, hata kama anapoteza uwanja
Yaani hapo hata
Sababu ya kushiriki ni moja, zingine ni nje ya kibinadamu zimetokea hapo katikati, michezo imesogezwa mbele.
nyumbani. Game 9, game 9.
Kwani michezo mingapi ambayo imekaa tu hapo katikati?
game 9 nyingi bwana.
Game 9 nyingi bwana.
Nyingi bwana.
Tuwe fair bwana.
Hapo Nsajigo hata kama ni mkazaji ulegeza.
Hapana.
Sio issue ya kukaza, yaani ipo wazi.
Mimi bwana sikubaliani na wewe.
Yaani hii sio hoja ya kukubaliana, ndio uhalisia.
9 nyingi sana.
Watu wana mechi 3 na mechi 9.
Yaani hii hoja
Hiyo hata balance haikubali.
9 nyingi sana.
no, yaani sio issue ya kubalance wala sio issue ya kukubaliana, ni issue ya uhalisia. Kwa sababu kilichotokea kila mtu sikaona.
9 nyingi sana.
Sio jambo ambalo labda
Sasa kwa nini uhalisia wafanyiwe wao sio wengine?
uhalisia upi?
Yeah.
Kwa nini wengine, kwa nini wamenani?
Wengine?
Au wengine kwani wameamua wasicheze? Sio matukio yametokea hapa, mechi ikasogezwa mbele au nyinyi mnasahau?
Yesa imekuwaje hizo mechi kafikishe?
Yes, kwa nataka kucheza kati wenzako wanacheza huku.
Watu wana mechi kimataifa wiki nzima.
9.
Sasa si wanasafiri. Yaani wewe utakaje?
Hata wapi bwana, dunia sasa hivi ya teknolojia kuna unaenda ocean kao.
Eti Brain, unaenda osheni kao.
Sasa
Kama ni Afrika hapo kuna
Sasa hiyo mifano ya Ulaya yenyewe kuna wakati mwingine tunamkuwa muitaki muda sima. Mbona mnasahau tena hapa? Si
Sisi hatujatoa,
sasa
mmetoka kutolea mfano hapa kwamba uhalisia wetu si au support.
hamna mfano wa Ulaya ambao tumeutolea hapa.
bwana, kuna issue nzima ya ligi
Bwana KMC endelee kucheza.
ya Dar es Salaam imezinduliwa bwana. Ligi ya mkoa wa Dar es Salaam imezinduliwa jana na bingwa. Taarifa zilizopo ni kwamba ataondoka na milioni 10 za Kitanzania.
Okay.
Jana bwana TD alikuwepo, ndio ambaye alikuwa anahusika kwa ujumla katika uzinduzi huu, Oscar Mirambo. Neno lake hasa katika upande wa kutoka TFF. Tufahamu wao wakishashinda huko akiondoka nenda First League kule. Maana huko ndiko ambako tunawaandaa. Je, watakuja wakiwa imara zaidi ya KMC ambayo tunamzungumzia wakati huu au la? Lakini Oscar Mirambo huyo hapa akizungumzia issue nzima baada ya uzinduzi na kile ambacho wao kama TFF wamejiandaa nacho kwa wakati huu.
Kwanza nianze kutoa wito kwa mikoa kabla sijaongelea teams, kwa sababu teams zinakuja kwa ajili ya uratibu ambao tayari mikoa husika inakuwa imeshafanya ya hizo ligi ambazo tunazizungumza. Kwa Dar es Salaam manake wanatuonyesha mfano kwamba wanaweza wakaratibu na timu zinaweza kurespond. Tunaongelea ligi ambayo itakuwa na timu 28, sio? Kwa hiyo unaweza ukaona ni wachezaji wengi kiasi gani ambao watapata muda wa kucheza, kitu ambacho ni muhimu sana kwenye development ya mpira wa miguu. Na kwa hivyo naamini wachezaji kwa nafasi ya mchezaji mmoja mmoja ni platform ambayo ni ya muhimu sana, kwa sababu haya mazingira ndio ambayo yanaweza yakawatambulisha wao kwenda kwenye hatua ambazo zinafuata. Kama tunaongelea ligi ya mkoa wa Dar es Salaam, tunataka kuwaona kwenye ligi ya mabingwa, tunataka kuwaona kwenye First League, tunataka kuwaona kwenye championship na baadaye tunaweza tukawaona kwenye premier level. Kwa hiyo mchezaji ambaye anapita kwenye huo mchakato ni mchezaji ambaye obviously hata akija kwenye level ya juu atakuwa na consistency, kwa sababu tayari anakuwa amesha accumulate experience ya kutosha. Kwa nini? Kwa sababu amepata game time ya kucheza kwa kiasi kikubwa, kitu ambacho pengine inaweza kuwa tofauti kwa mchezaji ambaye hajapita kwenye mazingira ambayo DRFA wameyaratibu. Na sisi kama shirikisho of course tunatoa wito pia kwa mikoa mingine yote kuhakikisha kwamba wanakuwa na platform kama hizi, ili sio tu kuwa active kwenye mpira wa miguu, lakini kushiriki kikamilifu kwenye pathways za development za wachezaji.
Ndio wakacheza.
Okay, dakika 11 zimeshatimia mara baada ya 2 kamili za usiku. Hii Kipenga East Africa Radio katika Mikocheni jijini Dar es Salaam, issue nzima uzinduzi wa ligi ya mkoa wa Dar es Salaam ambayo imezinduliwa siku ya jana Chamazi Complex, na bingwa kama mlivyojuzwa hapa milioni 10 ndizo ambazo ataenda kuondoka nazo. Maendeleo ndugu zangu.
Yeah.
Sasa wakati tunaendelea na hayo mengine ya taarifa mbalimbali ndani ya mipaka ya Tanzania, ligi kesho kama kawaida, nataja ratiba hapa. Kesho itaendelea na tuendelea kukumbushana tu kwamba Pamba Jiji bwana anaongoza msimamo wa ligi. Hatujui sasa anakaa tu kwa muda kwa kuwa kuna watu wengine hapa wana gepu la michezo. Fountain yeye atacheza na Prisons, JKT dhidi ya kikosi cha TRA saa 12:15 na saa 2 usiku bwana, saa 2:30 ni Coastal Union dhidi ya kikosi cha Mbeya City. Kwa hiyo ni mwendelezo kiujumla wa mechi mbalimbali za ligi kuu soka Tanzania bara. Tuondoke hapo ndugu zangu. Twende barani Afrika. Medani za kimataifa. Leo mapema sana ndugu zangu. Viwanja vya mbele. Tutaanzia hapa pa Afrika. Taarifa vipi, mnamkumbuka Ibrahim Ame? Kuna tukio moja lilifanya pale wakati qualification ya AFCON.
Nakumbuka.
Mnaikumbuka?
Wale ndugu zetu wale si wana shida gani lakini.
Tarudi hapa.
On here, Mbappe's got another one. 4-2. Leo Messi! Goal number 400 in La Liga. And then Ronaldo! What a goal by Cristiano Ronaldo!
Kipenga, viwanja vya mbele. Viwanja vya mbele.
Viwanja vya mbele tunagusa huko, na hii ni Kipenga East Africa Radio kutoka 88.1 Dar es Salaam, Bukoba pia tunasikia kupitia masafa ya 90.1, Tabora 90.5, Iringa 90.9, Mwanza 92.1, lakini pia Moshi ni 93.5, Arusha 93.7. Bwana, kuna rufaa ambayo Guinea ya kina Pimpin Kamara waliikata dhidi ya taifa la Tanzania, na tulikuwa kwenye issue nzima qualification ya AFCON 2025 ambayo itaanza mwezi Disemba pale nchini Morocco.
Yeah.
Si ndivyo? Maelezo yao kiujumla au malalamiko yao kuelekea CAS, maana walilishtaki shirikisho la soka Afrika CAF pamoja na Tanzania TFF kiujumla, kwamba bwana anaonekana wameshirikiana, kuna hujuma zimefanyika za makusudi na lawama kubwa zaidi zilikuwa zinamhusu mchezaji Ibrahim Ame.
Na TFF. Ibrahim Ame.
Ufafanuzi unaweza ukatupa kidogo
Ya hili tukio bwana ni kesi ambayo inaendelea na hii ilianza kwenye mechi ya kufuzu AFCON mwaka 2024 Novemba 19 Tanzania akiwa nyumbani uwanja Benjamin Mkapa dhidi ya timu ya taifa ya Guinea, mchezo ambao ulimalizika kwa Tanzania kushinda bao 1-0, bao ambalo lilifungwa na Simon Msuva dakika ya 73.
wakati ule lilifanyika?
Sasa kuna mchezaji ambaye aliingia ambaye ni Ibrahim Ame akiwa amevalia jezi nambari 26, wakati kwenye usajili ilikuwa nasoma jezi nambari 24. Kitu ambacho shirikisho
Usajili inasoma
namba 24.
24 na kwenye gemu alienda kucheza kwa vitu vili tofauti.
Alivaa namba 26. Yep. Kwa hiyo baada ya mchezo kumalizika, Guinea wamepoteza na wameshindwa kufuzu AFCON na Guirassy hajapiga shuti lolote ambalo limelenga goli wala off target.
Shughuli ile alipewa job
Licha ya watu kumpamba sana, sio kuwepo mechi ya kwanza, lakini bado watu wakamtia mfukoni. Shirikisho la soka la Guinea wakaenda kukata rufaa ambayo ilianzia CAF, wakidai kwamba kuchanganywa huko kwa namba ambayo ilisajiliwa na ambayo iliingia nao uwanjani kuliwafanya wao wachanganyikiwe na waweze kuupoteza mchezo. Kiufupi iliwatoa mchezoni.
Wakawa naona kama manyota nyota hivi yani.
Kitu ambacho kamati
Ame anaonekana mara mbili.
ya nidhamu ya CAF ilipiga chini. Baada ya hapo hawakuchoka mabwana, wakaenda kwa spidi kasi
Wakaenda kasi sasa. Hiyo ndo mahakama ya usuluhishi michezo.
michezoni. Kasi ambayo pia imetoa taarifa. Kama kumbuka, kesi ilifanyika juzi kati hapo siku kadhaa zilizopita. Leo hii matokeo yametoka.
Leo tarehe 25 Novemba.
Pia kasi imetupilia mbali lalamiko lao wakidai kwamba lalamiko ambalo halina uhusiano wowote na watu kutoana michezoni.
Acha bwana.
Ni jambo ambalo si la kimpira, lakini adhabu ambayo imetolewa kwa sababu Tanzania tulipigwa faini nakumbuka, kutokana na yale masuala ya faini kuchanganya hizo jezi, amesajiliwa hii anavaa nyingine, lakini halina uhusiano wowote na mtu kumtoa mchezoni. Kumbuka wao hawakupeleka tu malalamiko, bali walipeleka na adhabu ambayo inatakiwa kutolea. Yaani walipeleka malalamiko na wakitaka Tanzania tupoteze ile mechi.
Wakawa na suggest kwamba watu wachaguliwe adhabu hii.
Hawa wanatakiwa wapoteze kwa kufunga mabao 3-0.
Na wao wapewe alama 3.
Maajabu haya, yani unaenda kushtaki na unapanga na adhabu.
Huyu mtu anyongwe.
Yani huyu unahukumu mwenyewe yani. Maajabu sana. Kwa hiyo umetupwa, kesi yao imetupiliwa mbali na Tanzania iko safe kwa ajili ya michuano ya AFCON ambayo itaanza mwezi ujao tarehe 21. Nikiangalia kesi ya Guinea nimejifunza kitu kimoja. Kufuatilia vitu ni vizuri sana, lakini usionekane mjinga, fuatilia vitu kabla hujashtaki, fuatilia pia na sheria. Mwisho wa siku utaonekana mwehu.
Na sheria.
Guinea walivyofikia hivi sasa wanaonekana wajinga.
Wao.
Yani kama unajua kabisa kanuni kwamba mtu labda akipewa kadi nyekundu na kukosa mechi mbili, wewe unaenda ukisema kwa sababu mtu fulani amepata kadi nyekundu basi wapokonye ushindi. Huo ni wehu sasa. Ndio ambacho kimetokea hivi sasa. Sababu mwanzo wanaonekana ni watu ambao wako smart. Kama unaweza kugundua kama kuna mchezaji ameingia na jezi ambayo isajiliwa ni tofauti, ni kitu smart kwamba hawa watu wanafuatilia. Lakini baada ya kufuatilia basi jua hata kanuni. Yaani unavyoenda kushtaki, jua kabisa mimi nikimshtaki huyo mtu ambacho kinatokea ni kitu fulani. Kwa hiyo Guinea hapa cha kwanza tuliwasifia smart, umefuatilia jambo vizuri. Lakini hapa kwenye kwenda kushtaki na kupanga adhabu, hapa muonekano wajinga.
Lakini kwa kuwasifia tena wameanza katika taratibu ambazo zipo ndani ya mipaka.
Hilo pia ni pongezi sana. Walianzia hapa CAF.
Maana watu washavuka hapo.
Wakarudishwa za uso.
Wakaambia rudini, nendeni kaanzeni kule kule ndani.
Wakarudi ndani na wakanuna baada ya kurudishwa. Pia ni la kuwapongeza. Walifuata taratibu za ndani, lakini hapo sasa Kwenye kufuata taratibu, kwenye kwenda kushtaki na kupanga adhabu. Wakati tunajua hiyo adhabu hapo sana wameonekana wajinga.
Hilo kidogo. Hapo hapo wamezingua bwana. Bwana, tunaelekea kunako michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika na kombe la shirikisho weekendi, na Mwananchi ndo atahusika Ijumaa tarehe 28.
Yeah.
Yeye pamoja na sisi Azam FC.
Aha.
Weekend hiyo ya Jumapili mnyama atakuwa na game kule ugenini nchini Mali dhidi ya kikosi cha Stade Malien.
Yes.
So far mnyama anaondoka Alhamisi.
Anaenda Mali.
Itakuwa tarehe 27, kesho 26, si hivyo? Ya tarehe 27 mnyama bwana anaondoka anaelekea kule Mali na game yake tarehe 30. Taarifa zilizopo, kuna mwamuzi katangazwa mechi ya Stade Malien dhidi ya mnyama Simba. Anatoka wapi?
Yes, kuna waamuzi ambao washatangazwa kwenye baadhi ya michezo. Kuna mwamuzi kutoka hii ni Burkina Faso.
Okay.
And Fetra Avombitana pamoja na Liovalala Manda, hawa watakuwepo kuofisieti mchezo wa Simba dhidi ya Stade Malien, na Stade Malien yeye ndo atakuwa nyumbani na hii itakuwa ni tarehe 30 ya mwezi huu Novemba kule nchini Mali. Wakati mwamuzi mwingine ambaye ametangazwa ni Issa Sei kutoka Senegal ambaye yeye atakuwa mwamuzi kati ya mchezo wa Rivers United dhidi ya RS Berkane. Huyu Issa Sei, nakumbuka ile sakata la yule mmoja wa alikuwa ni gavana Kenya kule, ametolewa na walitolewa Madagascar robo finali.
Kenya.
Kuna mmoja alifaili kesi kwamba mwamuzi si ukaonea hivi na hivi. So mwamuzi wakati kipindi kile kwenye ile mechi alikuwa ni huyu Issa Sei kutoka Senegal ambaye yeye ndo kapangiwa mchezo wa RS Berkane dhidi ya Rivers United. Mchezo mwingine ambao mwamuzi ashatangazwa ni mwamuzi Omar Atan Abdulkadir, na huyo ndo mwamuzi bora wa CAF kwa mara ya pili mfululizo. Yeye pia atacheza mchezo kati ya Power Dynamos dhidi ya Pyramids. Na mwingine ni mwamuzi kutoka Burkina Faso Jean Otara ambaye yeye atacheza mchezo kati ya MC Alger na Mamelodi Sundowns Ijumaa. Mchezo ambao Rulani Mokwena tangu ameondoka Mamelodi anaenda kukutana na timu yake ya zamani. Kumbuka sasa ipo MC Alger.
Msaje.
Na kuna uwezekano mkubwa Aziz Ki kukutana na ndugu zake huko.
Na ndugu zake eh?
Na Nyesi wa Algeria.
Vipi weekend unaenda kumsupport shemeji?
Nesi anaenda huko. Mimi sina shemeji mchezaji.
Ila Wydad unaenda kuisupport.
Yeah, Wydad for life. Dima Wydad, Zaid Castro, nipo nao daima.
Ila ndani yake una shemeji.
Sina shemeji. Sina shemeji. Kwa support Wydad nina shida. Basi nita support Azam.